Nilikuwa nimeketi na kunywa kinywaji, ila mpenzi akaja. Alichoniambia kikubwa ni kwamba anataka aende kwenye sherehe na marafiki zake, ila mimi nilivyoangalia uvaaji wake kiukweli kabisa sikupendezwa nao. Nikaona kabisa mbona kama mali yangu inaenda kuliwa na watu wengine. Ikabidi nisimame sasa kama mwanaume niwe mkali, nikatae kabisa. Nikamwambia kwa uvaaji huu sitokuruhusu uende kabisa, yaani kama utavaa hivi basi tutarudi nyumbani wote, sitokuruhusu uende kwenye pati kwa sababu mimi na wivu sana. Sasa mwanamke akaanza kukataa, akaanza kuwa mkali, ila twende mbele turudi nyuma, tusisimame katikati. Mwanaume ni mwanaume tu. Ilibidi huyu binti asikilize ushauri wangu. Nikamwambia aende akabadilishe ili aende kwenye pati na asivae nguo fupi. Kama atataka akabadilishe, basi tamlazimu avae nguo ndefu, ndo mimi nitamruhusu. Japo alinuna sana, ila alikuwa ana cha kufanya, ilimpaswa aende kubadilisha. Sasa alivyoenda kubadilisha, akaenda kuvaa dela. Yes, akaenda kuvaa dela na hivi akawa anaonekana. Sasa mimi nikasema na nikampongeza, nikasema mimi nataka uvae hivi, na ukienda kwenye sherehe yote ukionekana hivi ndio utakuwa unaonekana ni mwanamke wa Kiafrika na mwanamke mwenye maadili. Hivi kwani nimekosea au?